Na pia niwahi kuongea kitu kimoja kinaitwa carnivore diet. Carnivore diet ni aina ya chakula pekee ambacho kitaweza kusaidia kureverse asilimia 99 ya magonjwa yako yote ya metabolism, sijui pressure, kisukari, moyo, insulin resistance, arthritis, magonjwa yote, leaky gut, sijui na tumbo, vyote itakusaidia. Sawa. Na nini tunasema carnivore diet? Tunasema binadamu we are carnivore in nature. Kulima, haya mambo ya kulima lima yamekuja juzi tu hapa. Sijui mambo ya kulima matunda kusema yameanza juzi, tulikuwa tunaishi kwa kuchimba mizizi, ilikuwa inajiotea tu season kwa kukuta matunda, nadhani mikusu, misasati, watu wa nyanda za juu kusini, yale matunda mpaka leo hayalimwi. Maepo yalikuwa hayalimwi, ni sisi tumeanza kulima. Maepo yalikuwa machache, siku hizi maepo ni matamu sana. Carnivore diet ni samaki, nyama, mayai, vyakula vyote vya bahari bahari. Hiyo ni carnivore diet. Cheese ni kitu fulani kizuri, napikia mafuta labda ya ghee, butter, animal fat, yani mafuta mazuri ya kutumia kama unataka kufanya strict carnivore diet. Na matunda hutaki kula kisukari, sijui nini nini nini, magonjwa yote ambayo wamekwambia utakunywa dawa za hizi milele, basi go for carnivore diet. Sawa. Protini haisababishi magonjwa ya figo. Wanga inasababisha matatizo ya figo. Wanga inasababisha pressure. Wanga ni source ya kisukari. Wanga ni source of all evils. Sawa, hatukuzaliwa sisi tunalima. Yaani magonjwa yote sijui kitambi yote yamekuja baada ya sisi kuanza kulima. Guys, mwanzo tulikuwa tunaliwinda, tunaokota, tunakusanya. Ndio tunakula. Ila shida imeanza kulima processed food, tunaambia tusile red meat, processed food, la sijui nyama za makopo, nyama za kiwandani, sausage, hawakwambii, wanakwambia tu ule is okay, wanakwambia kula oats which is very bad, wanakwambia sijui eat na calories chache, sijui kula sparkling water, kula mara chache uweze kupungua, kula mara chache uweze, hata usichanganyikiwe sana. Ni kifanya vya kawaida sana. Na hutaki kula sijui mara tatu manne kama wanakuambia, unaweza kupata zako supu, mayai mawili, labda supu ya kongolo, mayai mawili, labda na parachichi au na kabichi. Zasi, njaa, kukosa nguvu ni swala la akili na sio swala la mwili itself. Mwili wa binadamu unaweza kukaa njaa all day long. Kuna watu wanafunga siku 7. Sawa, ila kwa sababu hatujaruhusu mwili wetu kuingia kwenye process hizo za kutumia fat kama source of energy. Tunatumia muda wote wanga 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 wanga. Na ucheke viwanga haina faida zingine yoyote zaidi ya kutoa nishati.